Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, jambo kubwa la kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo yeye mwenyewe ametuamrisha pale alipotuambia la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Kwa hakika tunazo neema nyingi sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, ziko tunazozijua na tusizozijua. Kati ya neema kubwa aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ya Uislamu, lakini pamoja na hiyo tunayo neema ya afya, ambayo neema hii wakati mwingine huwezi kuitambua mpaka utakapoikosa. Kama walivyosema wanawachuoni, an-neema la tu'rafu hatta ba'da zawali, neema huitambui mpaka unapoikosa. Nimeamua kurekodi video hii kuwajulisheni kwamba ndugu yenu katika imani ni mgonjwa, na Allah subhanahu wa ta'ala amenikadiria ugonjwa wangu katika kinywa changu, yani katika mdomo wangu, na inshallah kesho siku ya Ijumaa natarajia kufanyiwa operation, na baada ya kukamilisha matibabu haya ya operation natarajia kwamba madaktari watanizuilia katika mambo mbalimbali ikiwemo la kuzungumza katika kipindi fulani. Na wapo watu ambao wamezoea kupata darasa zangu za kila siku, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam na aya zake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kipindi fulani sitokuwepo katika mitandao kwa ajili ya kutuma mawaidha hayo. Jambo kubwa, na waombeni sana muniombee dua, kwani hakika dua za wanaopendana na dua za ndugu ambao wako mbali, kuombeana dua hizi Allah huzipokea kwa karibu, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Niombeeni Allah subhanahu wa ta'ala anipe shifa ya haraka. Allah subhanahu wa ta'ala anipe subra katika kujiuguza. Allah subhanahu wa ta'ala anipunguzie maumivu, na Allah subhanahu wa ta'ala auondoshe na kuutokomeza kabisa ugonjwa wangu huu. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao katika kipindi chote nilichokuwa nimesafiri mpaka nimefika huku na kufuatilia mambo yangu mpaka nimefika mwisho wa kujua lile ninalotakiwa kufanya, wamekuwa karibu sana na mimi katika kunifariji, kunijulia, kunipa imani na kuniombea dua. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote kwa pamoja atuhifadhi na maradhi, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila shari za kidunia, na Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia, na Allah subhanahu wa ta'ala atushikamanishe katika Uislamu wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.